Bana, tuko kipande cha maeneo fulani vya Temeke, tumekutana na Mchome. Mchome, mambo vipi?
Na bana, poa poa.
Fresh. Sakata linaloendelea kwa sasa ni la timu yenu Simba. Uongozi umekuwa panda shuka panda shuka, sijui Mo sijui nani, hatutaki tuzungumze huko, lakini Mangungu amesikika baadhi ya vyombo vya habari akisema hata uteuzi wa Try Again uko kinyume na katiba. Kwako hili wewe unaweza kulizungumza?
Unajua katiba wanaoimaanisha mimi sijawahi kuiona, lakini ninavyofahamu mimi kutokana na vifungu walivyotuwekea hadharani kwamba mwenyekiti wa bodi anachaguliwa na wajumbe, ina maana anapigiwa kura na wajumbe wa bodi. Hichi kinachoendelea sasa hivi inaonesha hata Try Again hakupigiwa kura.
Hata
Try Again uongozi wake hakupigiwa kura, alipewa tu na Mo.
alipewa na nani?
Kwa sababu gani? Try Again anatoka anaomba Mo awe kiongozi, Mo anaingia anamwomba Try Again awe kiongozi. Tafsiri yake ni nini? Katiba haifatwi, watu Simba wamegeuza nia kwao, wanafanya wanalojisikia, wanafanya wanalolitaka. Unaelewa vizuri? Inaonyesha pale Simba hisa hazifanyi kazi, mwenye pesa ndo mwenye maamuzi. Ili swala linaniuma moyo vibaya mno kuona Simba yangu kugeuza chaka la walanguzi, inauma.
Chaka la walanguzi ukiwa na maana gani?
Watu wanaitumia Simba kwa manufaa yao binafsi without kuangalia mustakabali wa furaha za wananchi, mustakabali wa Simba Sports Club. Hao wanaoiongoza ni Simba Sports Club Company ya kina Mo hiyo yenye hisa asilimia 49 ndio inaamua kila kitu.
Lakini nyinyi si mna mwenyekiti wenu Mangungu?
Mwenyekiti tunaye na tunatamba naye, lakini Mangungu sisi wanachama hatumpi nguvu kwa sababu na ndio maana nasema tofauti niliyoiona mimi, nimekaa karibu na mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba, tofauti ni uelewa na elimu. Mashabiki wengi wa Simba elimu ndogo, unapokuja katiba uipitishe, hawasomi vifungu wakavielewa, wana saini saini, washakula pilau lao limewalevya biliani lile, wanapelekwa huko. Ukiingizwa pale unasinzia tu, uelewi biliani lishasomewa dua, uelewi, unaitikia itikia. Watu washaoshea miguu, wewe unakula biliani unajua limepikiwa maji gani? Watu mimi sili ile biliani hata nje.
Kwani wewe haukuwa mmoja wao? Kwani wewe haukuwa mmoja wao?
Mimi sikuwepo, sijapitisha katiba ya vile. Watu wameoshea miguu, maji yamechukuliwa, imeenda kupikwa biliani huko. Nyie mnakula tu, kila mnachoambiwa mnakubali. Mwisho wa siku mnapitisha katiba ambayo inakuja na mkaba Mangungu. Katiba ambayo takiwa ipite ni Mangungu awe mwenyekiti wa bodi.
Nini kifanyike sasa kwenye Simba yako?
Cha kwanza, wapiganie mabadiliko ya katiba kabla ya yote. Katiba ikibadilika ikampa pawa Mangungu, Simba Sports Club yenye hisa asilimia 51 itarudi kileleni, na sisi wanachama na mashabiki maoni yetu yatasikilizwa kwa sababu tutakuwa tuna nguvu. Lakini sisi tuna hisa 51, lakini mwenye maamuzi mwenye hisa 49 anatusikiliza nini? Yeye ndio mwenyekiti, wewe unamshauri tu, haumpangii shekhe. Kama unamshauri, ukinipa ushauri naweza nikausikiliza au nikaupuuzia. Kwa hiyo ina depend na ushauri wako. Nikiona una maslahi kwangu na usikiliza, nikiona unanibana na uclash. Tunachotakiwa kufanya wana Simba, tusipitishe vitu ambavyo hatuvijui, tuulize kwa wanasheria, kwa wasomi, kwa nini watutafsirie zile katiba zina maana gani.
Kwani Simba hamna wanasheria, hamna wasomi?
Kwenye upande wa wanachama hamna wenye elimu hizo, wakina CPA yule CPA Isa, CPA Isa anakuja kuongea mambo akishaharibika. Kipindi Mo anatangaza ametoa bilioni 20, wenyewe walikuwa madarakani, walitoka wakasema. Kipindi Mo anasema anatoa mabilioni ya usajili, walitoka wakaongea. This time Simba imeanguka na wajifanya wanaongea. Walikuwa wapi? Walikuwa wamezibwa midomo au kuna posho Mo kawanyima? Wasituzingue baba. Kama yani mimi ningekuwa mule ndani mule na watoe kadi za wanachama.
Ungewafanya nini?
Nani? Mimi ningetoa kipaza sauti changu, ningetoa maoni yangu yangesikilizwa.
Bana Mchome, Dar es Salaam Young Africans top, nafasi ya pili Azam, wanakwenda Champions League.
Wewe na Coastal unakwenda shirikisho. Hilo sio lengo langu. Lengo la swali langu, hiki kinachoendelea sasa hivi, msimu ujao shirikisho mnaipata kweli?
Yaani kaka, shirikisho ni kugumu. Tusije tukahisi kwamba shirikisho ndio pepesi. Shirikisho nako pamoto, hasa kinaye kaangukia huko. Kuna vidume viko huko, sio masiala. Yaani this time shirikisho imekaza. Tuwe serious guys. Otherwise sisi tutaendelea kumshabikia Yanga na tukiwa na jezi za Simba na tukiwa na Simba, kwa sababu Simba yetu ana masiala mengi. Huu ni wakati shekhe wa kuingia sokoni. Huu ni wakati wa kufanya nini, wanachama wajisajili, kuhamasisha wanachama wajisajili, timu iwe timu ina resources nyingi. Lakini wewe angalia Yanga na wanachama wote wana wanachama 60,000. Lakini sisi tunaambiwa Simba ina wanachama milioni 35. Wewe unaona inaingia akilini? Mo anasema nimeinua Simba na wanachama milioni 35. Pale kuna wanachama milioni 35 wanachangia hela pale. Hata 2000 hawafiki. Hey, wanachama hai Simba hata 2000 hawafiki. Wewe nisikilize, mimi ndo nakupaza ndani hizi.
Hizi za ndani kabisa.
2000 hawatoboi.
Bana, timu yako inamaliza nafasi ya ngapi msimu ujao kwa hiki ambacho mnaendelea nacho?
Kwa hichi kinachoendelea, nafasi ya tatu tutaigombania.
Utagombania na nani?
Na Singida, kama sio Singida atakuwa Coast tena.